Naam, karibu mwanamichezo tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukran sana kwa ambaye amekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare pia. Bwana rasmi mda huu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama ilivyotangaza hapo awali kwamba ikifikapo saa 4 kamili usiku wataweza kumtangaza mchezaji wao rasmi. Sasa wameweza kumtangaza rasmi Leonel Ateba kutoka pale katika klabu ya USM Alger. Wameweza kumtangaza rasmi kuwa mchezaji mpya wa klabu ya Simba huku dirisha likifungwa leo saa 6 usiku. Hivyo tayari rasmi Leonel Ateba ni mchezaji wa Wekundu Msimbazi Simba, ambapo kocha Fadlu Davids alipendekeza kuongezeka kwa mshambuliaji kwani hajapendezwa sana na viwango vya mastreka, hasa mtu kama Fred Michael ambaye inaonekana hata kipindi cha pre-season kocha hakupendezwa naye. Sasa wakaona walete ingizo jipya ambalo ndio ilikuwa ni Mukwala. Sasa Mukwala inaonekana hajamridhisha kocha Fadlu Davids, akasema anahitaji mshambuliaji mwingine, lakini takwimu bado hazijaridhisha, lakini wanasimba itabidi wampe muda huyu mshambuliaji mpya ambaye ametambulishwa hii leo, kwani unajua huwezi kumjadili mchezaji kwa mechi tatu au huwezi kumwangalia mchezaji kwa clip tu za YouTube, kwa sababu mchezaji utakuwa muangalie dakika 90 zote akizicheza ndipo utaweza kumjadili, si ndio? Sasa tunategemea mengi sana kutoka kwa Leonel Ateba ambaye sasa amekuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ataitumikia Simba vizuri sana ukizingatia bado ni kijana. Kwa hiyo Simba hakika hapa wamepata dume tena zaidi ya dume sana. Welcome to Msimbazi Leonel Ateba, welcome to Tanzania. Karibu sana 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 sana. Usisahau ku subscribe.